Mithali 30 na mstari wa 12. Tusome.
Kitabu cha Methali sura ya 30 mstari wa 12. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe, nukta mkato, ambao hawakuoshwa uchafu wao, nukta. Amen.
Amina.
Amen.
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 Leo tunamaliza kizazi cha nne.
Amina.
Kizazi cha nne nikimaliza kinaitwa muflegimatika.
Amina.
Nini kuwa mke au mume mflegimatiki? Uwezo wa mume mflegimatiki. La kwanza anaitwa fifi. Fifi haliye mflegimatiki ni mtu rahisi kumzoea na kwa asili yake ni mwenye kupendwa kati ya silika zote. Mbili, ni mtulivu na mtu mwenye utaratibu na kamwe haonekane kukirihisishwa bila kujali hali inayomkabili. Sasa tuliona ya kwamba maandiko yanasema ni mflegimatic ni mtu wa aina gani?
Amina.
Inasema kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe ambao hawakuoshwa uchafu wao. Cha tatu ni mtu hadumishaye anachokiamini kila wakati anaonekanapo. Kusikia hisia kiaini, kusikia hisia zaidi kuliko anavyoonekana kwa nje. Cha tano, hana uwezo wa kuzikubali kazi za kisanaa na mambo mazuri maishani. Cha sita, hakosi marafiki kwa sababu huwafurahia watu kwa asili na sifa za ucheshi.
Amina.
Cha saba, ni aina ya mtu awezaye kulifanya kundi kuwa la watu kuangua kicheko na yeye asitabasamu.
Amina.
La nane, hana uwezo wa kuona jambo la ucheshi kwa wengine na katika matendo yao, na hivyo kudumisha mwelekeo chanya katika maisha. Amen.
Amen.
Cha tisa, ana kumbukumbu ya kuhifadhi na anaweza kuwa mwigizaji mzuri. 10, kwa kawaida hazikebei aina nyingine za silika. Cha 11, mflegimatike hujifanya kuwa mtazamaji katika maisha na hujaribu kutojihusisha sana na shughuli za wengine.
Amina.
12, si mwepesi wa kuhamasisha kwa shughuli zake za kila siku. 13, hata hivyo pindi achochewapo kutenda, ana uwezo na sifa zake zifazo kuonekana wazi. 14, atajitolewa kwa mambo ya uongozi yeye mwenyewe, lakini halazimishwapo kuthibitisha kuwa ni kiongozi mwenye uwezo sana. 15, kwa asili yake ulishughulisha kama mpatanishi. Huo ni uwezo wa mwanaume mflegimatiki, uwezo wake.
Amina.
Amen.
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 Uwezo wa mwanaume mflegimatiki.
Amina.
Kama ukiolewa na mwanaume mflegimatiki, huo ndio uwezo wake. Udhaifu wa mume mflegimatiki umeanguka, manake ana matendo 15 ya uwezo, lakini katika udhaifu wake ana matendo 28 kasoro 40.
Amen. Amina.
Udhaifu wa mume mflegimatiki: moja, kukosa msukumo na nia. Hana msukumo wala nia. Mbili, ni mara chache atendapo zaidi ya hali iliyopo, na kawaida onekana kutenda yake yanayo, hasukumwi mpaka kile kinachomtokea yeye.
Tatu, mara chache huanzisha shughuli na kwa kawaida hutoa udhuru ili kuepuka kujihusisha na shughuli za wengine. Ni mtu wa udhuru udhuru sana, na tena akianzisha shughuli hawezi kusimamia ikadumu. Nne, ni mubinafsi, ingawa jambo hili halipo wazi sana na ni mwenye nafanye hivyo. Watu wachache hujua jambo hili. Ubinafsi humfanya awe mtu wa kujijali mwenyewe na asiyejishughulisha kuhusu mahitaji ya familia yake, akijali kazi. Yeye kazi mbele, familia aweze kuijali, hawezi. Mflegimatiki ni mtu anayejijali bwana, anayejijali mwenyewe. Matumizi ya familia, kama ni mwanamke, ni yeye mwenyewe, hela zake ni za kununua vitenge, vipodozi, kwenda masaluni. Kama ni mwanaume naye chai ni nadra nadra, nenda kwa wamamalishe. Tano, ni baili isipokuwa kwa mavazi yake mwenyewe au vifaa kwa ajili ya kazi yake. Ni baili bwana. Leo hata kizazi cha nne.
Amina.
Sita, hakuna mwingine yoyote awezaye kuwa mkaidi kuliko mflegimatiki, lakini ni mwenye stadi za mahusiano kiasi kwamba watu hawawezi kujua hilo. Mtu wa siri sana. Kamwe hamkalili mtu waziwazi au kukataa kufanya jambo, lakini kwa namna fulani hataweza kuilifanya. Hata ukimwambia yeye anakubali, lakini kuilifanya hawezi. Akiliisha kwa mwezi mkorofi kutokana na aina yake ya ukimya kwa kutotenda au kurahisisha mambo. Kipekee hakina sakwini, hakina kororiki, uhangaika na wenzi walio wa flegimatiki, kwa sababu wao hufanya maamuzi ya haraka na yaliyodhamiriwa. Maana yake ni mtu mkorofi sana. Mwanaume mflegimatiki hakimuoa mkororiki au msangwini, pana kazi sana.
Amina.
Mtu mflegimatiki anaweza kuchukuliwa vibaya na Mkristo kuwa si mwamini. Mflegimatiki bwana ni watu hata wapo kanisani utamwona kama hajaamini, ameamini. 11, ni mpole na muungwana katika kueleza maisha yake ya dhambi yaliyopita. Akianza kueleza historia iliyopita, bwana, si unamwamini?
Amina. Amen.
12, moja ya udhaifu wake mkuu ni kuwa anahamasika kidogo sana. 13, ni mwenye hofu sana ndani yake, na hofu hii yaweza kusababishwa matatizo mengi. 14, flegimatiki wako kwenye hatari ya kuahirisha mambo. Nimeahirisha kila nimeahirisha bwana.
Amina.
15, ujaribu kufanya maamuzi taratibu na yenye utaratibu ambayo yanaweza kuzikasirika sana shirika nyingine. 16, katika ndoa huwa jambo rahisi sana kwa mflegimatiki kuacha maamuzi yote mwenzi wake mwenyewe uwezo na hali ya mtendaji. 17, fedha. Mflegimatiki, mambo ya fedha. Ndani ya fedha muna vipengele. Kipengele cha kwanza ni mtu asiye hamasika, ni mtu asiye hamasika. Kipengele cha pili ni mwenye uelekeo wa kutofanikiwa sana. Kipengele cha tatu, anaweza asiwe tajiri, mwenye mafanikio au mwenye maendeleo. Kipengele cha nne, mara nyingi anaweza kuwa bahili na asiyetoa vingi kwenye fedha.
Amen.
Tumeenda kwenye tendo la ndoa. Kwenye tendo la ndoa mflegimatiki mwanaume, kwenye tendo la ndoa si mwenye kuhamasika, huendana na kile kinachotolewa kwake. Kipengele cha tatu ni mtu aliye rahisi zaidi. 20, mawasiliano na ushirika.
Mflegimatiki. Kipengele cha kwanza, hana uwezekano wa kutozungumza mambo ya kweli. Mfano, anaweza kufanya upatanishi kwa gharama ya familia yake, ulala wakati aketipo tu, akikaa tu unamwona analala. Haonekani kupendelea kuitoa familia yake kwenda matembezini.
Amen.
21, hisia. Kipengele cha kwanza ni mwenye kuogopa mambo mengi na yuko katika hali ya mashaka na hofu. Kipengele cha pili, anaweza kuongozwa na mkewe. Mflegimatike kwa hisia yake. Kilo 22 kilo, hahamasiki.
Amina.
Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni mtu wa kurahisisha mambo na asiye na msukumo. Mambo ya kiroho anaisha tu. Yeye anaweza kutumia mistari kama ni mtu wa kiroho sana. Kipengele cha tatu, si mwenye mwelekeo wa kuanzisha au kuunda jambo. Hana chochote kichwani mwake.
Amen.
Hali ya kujitoa. 23, hali ya kujitoa. Kipengele cha kwanza, anaweza kuwa na mahusiano mengi lakini bado akayamudu vizuri na ustadi. Kipengele cha pili, havutiwi sana kumwelekea mtu yeyote. Unahitaji kumfahamu ili kujua moyo wake au uaminifu wake halisi. Kipengele cha 21 cha 24, nyumbani. Sikiliza mflegimatiki wakati yuko nyumbani, yuko katika hatari ya kuahirisha mambo na ni mwenye kuelekea kuacha mambo muhimu bila kufanywa.
Na.
Kipengele cha pili, hana haraka ya muda wake kuhusu mambo mbalimbali. Kipengele cha tatu, ni mgumu. 25, mahusiano. Kipengele cha kwanza, kama anaweza asipendekeze swala la ndoa na anaweza asiyo kamwe. 26, watoto. Haonekani kuwa mwenye mwelekeo kwa kuwafunza nidhamu watoto wake. Nasikia mwanaume wa filme, yeye hata watoto wana hali mbaya, wana vitendo vibaya, anawaangalia tu.
Amina.
27, mwenendo ni mwema na mara chache ukasirika. Kipengele cha pili, anayo njia ya kufanya kile akitakacho kifanyike. 28, ukuu. Ukataa kuongoza. Kipengele cha pili, ukataa kufanya maamuzi, ndio wanaolikwepa hao.
Na.
Kipengele cha tatu, anaweza kuwa asiye tayari, mgumu na mbinafsi kwa namna ya kiungwana tu. Kipengele cha nne, anaweza kuamua kujinyamazishia kama mambo hayaleti matokeo yaliyokusudiwa. Hayo ni udhaifu wa mwanaume muflegimatiki, ambapo anaitwa fifi, fihifi, fihifi. Tumemsikia mwanaume muflegimatiki. Sasa tunaenda kusikiliza uwezo wa mke muflegimatiki ambaye ukiwa naye nyumbani, ukimwoa, ukiishi naye, na ni mtu wa aina gani? Na huyo mwanamke muflegimatiki anaitwa nani? Anaitwa Afua. Hali Afua ni mwanamke wa kiflegimatiki. Muflegimatiki ni mwenye kufariji, hajitii umakini yeye mwenyewe, bahati uwavuta kwake kwa watu wasiojeruhiwa. Hii ni kwa sababu watu waliojeruhiwa hujisikia kuwa wamepata sikio salama la kuwasikiliza. Hata watu walio wageni kabisa huwa wazi kwa mwanamke mflegimatiki kumwambia matatizo yao na kufarajiwa naye. Ni mtu wa faraja, na mkikutana naye approaching yake anayokukaribia. Generation one. Mbili, kiuhalisia Hayaishi maumivu ya wengine, anapenda sana kusikiliza maumivu ya wengine. Tatu, hakuita ili kuona tu kama mambo yako barabarani. Nne, ni msikilizaji mwenye huruma, mwenye kuwajali wengine kikweli kweli. Tano, anao uwezo wa kusikiliza vilio vya watu kwa muda mrefu mpaka mwisho pasipo kujaribu kukurekebisha au kukuingilia habari yako. Anaweza kukusikiliza
Amina.
akawa kimya. Sita, hufurahia kwa dhati kuhudumia mahitaji ya watu yagusayo mioyo. Saba, ni mwenye fikra, huwafikiria wengine na yako yanaweza kuwa mahitaji yao na ujaribu kuwasaidia. Nane, ni makini, hupenda kutuma noti, karatasi za ujumbe mfupi na kadi.
Amen.
Tisa, ni mtiifu, rafiki mtiifu sana. Pindi awapo kwako ni wako daima. Kwa dhati uhifadhi mahusiano ya kina na yadumuyo na kundi ndogo la marafiki wa utotoni. 10, anaweza kukatishwa tamaa kwa kuhisi kuwa wengine hawaitikii kwa namna ile ile ipasavyo katika mahusiano ya kirafiki. 11, mpatanishi, mtengenezaji amani. Ni mara chache anapokwazwa na mgogoro wa watu wawili, hujitahidi kufanya upatanishi na atafanya kila awezalo kuhudumisha mapatano. 12, ni mwepesi ni.